Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo amepokea hati za utambulisho za mabalozi sita, kati yao akiwemo balozi wa Uingereza hapa nchini, lakini pia amepokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi wa Romania. Napenda niweke msisitizo hapa kwa sababu Romania sasa imeanzisha mkakati maalum wa kushirikiana na nchi za Kiafrika. Na mara baada ya kupitisha tu mkakati huo, Rais wa Romania mwaka jana Novemba alifanya ziara hapa nchini, na kwa pamoja Tanzania na Romania tulifikia makubaliano mbalimbali ambao sasa mara baada ya balozi kuwasilisha hati zake za utambulisho, utekelezaji wa makubaliano yale utaingia katika hatua ya pili. Lakini pia tumepokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi wa Jamaica, balozi wa Mexico na pia balozi wa kutoka nchi za Kiafrika za Guinea na Mali. Kwa wenzetu wa Jamaica yako mambo ambayo tumekubaliana kubadilishana uzoefu hasa katika masuala ya utalii, kwa sababu Jamaica pamoja na kuwa ina population ya watu milioni 3, lakini kwa mwaka inapokea watalii wapatao milioni 4. Nchi kama Mexico pia tumekubaliana kubadilishana uzoefu katika maeneo ya utalii, kwa sababu wenyewe wanapokea wastani wa watalii milioni 20 kwa mwaka. Kwa hiyo yako mambo ambayo tumekubaliana kwamba tutashirikiana ili na sisi tuweze kuongeza idadi yetu watalii, kama pia sehemu ya matokeo ya Royal Tour kama ambavyo tunafahamu imeongeza utalii, lakini kwa sababu ya ongezeko lile yako mambo ambayo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wamepiga hatua zaidi katika sekta hii ya utalii. Kwa wenzetu wa Guinea na Mali tumewasisitiza tu kwamba yale majadiliano yanayoendelea ndani ya nchi zao, kwa sababu wako katika kipindi cha mpito kutokana na matatizo mbalimbali ya kukosekana amani na utulivu katika nchi zao, tumewapa uzoefu wetu sisi kama nchi yenye amani na utulivu, lakini kama nchi ambayo inasaidia majirani kuwa na amani na utulivu katika nchi zao, basi tumewapa uzoefu ule ambao wautumie na wao kuvuka kutoka katika ile hali ambayo wamo ya kukosa utulivu kwenda katika hali ambayo itakuwa na utulivu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.